Hospitali ilikuwa tarehe 24. Tulipofika pale hospitali, mimi nikafika pale hospitali nikakaa, mume wangu ndo akaanza kufanya hizo process za kuonana na dokta. Tulipoonana na dokta, tukamkuta dokta mwingine wa kike yupo mle ndani. Tulipomkuta yule dokta tukaongea naye, yule dokta akaniambia kwamba lala hapo nikuangalie. Akalala, nikalala kweli pale kitandani, akipo na dokta yule wa kike yumo na mume wangu na yeye mwenyewe Dokta Juma. Nilipokuwa nimelala pale, akanibinyabinya tumbo, akaniambia shuka. Niliposhuka akatuelekeza kwa dokta mmoja hivi, akasema kwamba kuna dokta hapa ultrasound haipo, ila kuna dokta mwingine ambaye anayo hiyo ultrasound. Akawa ametuelekeza kwa Dokta Lichi. Tukawa tumeenda, tumefika kwa Dokta Lichi. Huyo Dokta Lichi akawa amefanyaje, ametupima ultrasound, akatuuliza majibu, alisema nimrudishie, tukasema ndio. Akatupa yale majibu, tukawa tumemrudishia Dokta Juma. Tulipomrudishia Dokta Juma, Dokta Juma tukamkuta yupo na wagonjwa wengine. Kawapeleka chumba cha upasuaji. Alivyokuwa ametupa yale na nilia, tumempa yale majibu, akaniambia nisubirini hapo. Kweli tukamsubiri. Alipomalizana na yule mnanilia mtu wa kumpasua kuna kile chumba cha upasuaji, akaniita mimi. Alivyoniita mimi nikiwa peke yangu. Mume wangu yeye akabaki pale pale ambapo alikuwa ametuambia tumsubiri. Nilipokuwa nimeenda mle, akaniambia kwamba wewe una uchafu mwingi, kwa hiyo kuna dawa ambayo nitakuwa nikupatie ili kusaidie. Alivyokuwa akaniambia sasa, akaniambia lala hapo chini ili nikupachikie dawa, vue nguo nikupachikie dawa. Kweli nikavua mimi nguo, akaniwa amenifanyaje? Amenipachikia dawa. Ameniambia lala hapo chini, nikawa nimelala. Nimelala, akaja akawa amevua nguo na yeye akaanza kunibaka. Alivyoanza kunibaka mimi nikaanza kuwa nalia. Nipo nalia afu akawa ananiziba mdomo. Ameniziba mdomo afu akamaliza, alivyomaliza haja zake akawa akamfanyaje, kaniruhusu. Nikawa nimetoka kile chumba. Nilipokuwa nimetoka kile chumba, ila mume wangu alikuwa ameniona kabisa nipo nalia. Akawa ananiuliza wewe vipi? Tukawa tumeelekea kule kwa huyu Dr. Juma. Dr. Juma akatupa zile dawa ambazo zilikuwa zinahitajika, alafu akatuambia wewe unaweza kumpatikia mke wako dawa au mke wako unaweza kujipatikia dawa? Nikasema hapana. Akasema njoo nikuelekeze. Alivyokuwa akaniambia niende, akatuelekeza, ndo tukaenda mimi na yeye na mume wangu tena kule chumba cha upasuaji. Akawa amenielekeza, ila mimi nipo nalia. Nilipokuwa nalia, anamuelekeza mume wangu jinsi ya kunipatikia dawa. Baada ya hapo alipomaliza tukashuka. Akaniambia shuka muende sasa. Sawa sawa, kwa muongea na mume wangu, wakalipana, mimi na nilia nipo nalia tu, nipo naondoka. Mume wangu akaniambia mbona wewe upo hivi? Kuna nini? Ndio mume wangu nilikuwa nimemwambia kwamba Dr. Juma amenibaka. Mume wangu akasema haiwezekani. Namkuta. Alivyorudi hakumkuta Dr. Juma. Alipokuwa amemkuta Dr. Juma hayupo, ndo akawa ameniambia sasa hapa tunafanyaje? Dr. Juma hayupo. Nikamwambia hapa nimwambie mama, mamangu ambaye mamangu ni mzazi. Tukawa tumemwambia mama, mama akasema nifuateni huku nyumbani. Ndo tukawa tumemfuata mama. Tulipokuwa tumemfuata mama ndo tukaenda kuonana nao waganga au madokta ambao wapo juu ya Juma. Tukawa tumeenda kuonana nao. Tulipokuwa tumeenda kuonana nao tukawaeleza, tumewaeleza, ndo wakatuambia tuwasubirie kwanza. Tumewasubiria, ndo tukaongea nao mle ndani, tumeongea nao, mwisho wa siku akaanza kuwaita hao wakuu wa wapelelezi. Walivyokuwa wanawaita ndo ikawa imeendelea hivyo mpaka tumeenda kituoni. Na mpaka sasa ipo hivyo.
Ni mzaliwa wa Kigoma. Kilichotokea, mimi nilipigiwa simu nikaambiwa kuna tatizo limetokea baada ya mtoto wangu amefanyiwa ukatili. Nikawa nimewasikiliza, nilivyowasikiliza nikamwambia twendeni sehemu ya tukio. Tukawa tumekuja mpaka hospitali ya wilaya ya Urambo, nikawa nimeonana na madaktari baadhi, nikawa nimewaelezea tukio kama hili. Nilivyoelezea wakaniambia tunaomba muda kidogo tu tujikusanye. Kweli wakawa wamejikusanya. Walivyojikusanya ikabidi watuite. Walivyotuita tukawa tumeongea, nikawa nimeelezea kilichotokea. Mtoto alikuja kupata matibabu, alikuwa na tatizo la tumbo linamsumbua uzazi. Alivyokuja kupata matibabu akakutana na Dr. Juma. Dr. Juma alivyokutana naye akawa amemwelekeza jinsi ya kupata matibabu, akamwambia hapa ultrasound yetu leo haifanyi kazi, Inatakiwa uende sehemu nyingine ili ukapige picha tujue tatizo ni nini. Mimi sikuambatana nao, aliambatana yeye na mume wake. Mimi nilikuwa nimebaki nyumbani. Basi alivyofika pale hospitali, wakabidi waelekezwe sehemu ya kwenda kupiga ultrasound kuchekiwa. Alipofika kwenda kuchekiwa, tatizo alilokutana nalo liliandikwa kwenye karatasi. Akarudisha majibu kwa Dr. Juma. Kufika pale kwa dokta, akawa amemwambia kuna dawa itabidi nikuandikie utazitumia. Nafikiri hata hizo dawa tuliziwakilisha kwa madaktari wakazipokea. Siku yenyewe nalalamika au malalamiko. Basi hizo dawa zilivyopokelewa nikazihoji, nikawa nimehoji mimi kama mama. Nikauliza madaktari, kwanza naomba niulize ndani ya hili tukio, huyu binti ameingizwa kwenye mfumo wa nani, kwenye hospitali wa uhalisia, wakawa wamesearch mfumo wao wa mgonjwa, hawajakutana naye huyo binti. Nikamwambia mnaliona hii ni sheria ya kuweza kumtibu mtu kinyemela? Na hizi dawa amezitoa wapi za kumpa binti yangu? Maana ilikuwa ni dawa za uzazi wa mpango. Akawa wamemuuliza na yeye akawa amekiri, akasema oh, kweli hilo ni kosa nimefanya, nimemtibu tofauti na nini na kinyume na sheria ya mfumo wa hapa kazini. Basi mimi nikawa nimeendeleza kudai kutetea haki ya mwanangu. Alivyoingizwa kwenye kile chumba cha upasuaji ndo alivyofanyiwa tukio hilo la ubakaji. Akawa amebakwa. Nilivyohadithiwa ndo hivyo, maana alivyofika pale kwenye kile chumba aliambiwa lala chini nikupachikie hicho kidonge ambazo hizo dawa kaandikiwa za kupachika. Alivyolala chini akaambiwa lala chali, vua nguo, akavua. Ile anavua mwanaume akamvamia juu, akaanza kumkaba na kuanza kumbaka. Hakutumia salama wala nini, alimbaka akiwa peku. Kwa hiyo ndo tukio lililotokea.